Habarini, leo nataka tujifunze jinsi ya kuhamisha faida au pesa kutoka kwenye bonus account kwenda kwenye trading account. Kwa ufupi, Novatech ni kampuni ambayo imesajiliwa kisheria nchini Marekani na inajihusisha na forex, yani foreign exchange. Mpaka sasa kampuni hii inakaribia miaka 4 tangu kuanzishwa kwake. Kwenye kampuni hii tunapata faida pale tunapowekeza pesa zetu. Pia tunapata faida pale mtu anapojiunga kupitia referral link yako na kuweka pesa kwenye Novatech. Vile vile nipende kuwapongeza wote mliochukua maamuzi ya kujiunga na hii kampuni, kwani tunapata faida kweli kweli. Pia ningewaomba tuwashirikishe na watu wengine ili tuweze kunufaika wote. Hizi mnazoziona hapa ndio hatua za kuhamisha pesa kutoka kwenye bonus account kwenda kwenye trading account. Ya kwanza ni kuingia kwenye account ya Novatech kwa kutumia username na password. Ya pili tutabonyeza sehemu iliyoandikwa funding. Ya tatu tutabonyeza sehemu iliyoandikwa upgrade ya account. Ya nne tutaweka kiasi na tutabonyeza sehemu imeandikwa add fund. Ya tano tutachagua e-wallet na kuweka pin ambazo zinakuwa ni tarakimu 4. Ya sita tutabonyeza validate na mwishoni kabisa tutabonyeza upgrade account. Tuanze hatua ya kwanza ya kuingia kwenye akaunti ya Novatech. Nitaandika username yangu na password, then nitaandika hizi namba unazoziona hapa, capture security code. Nikishaingia kwenye akaunti yangu nitashuka chini kabisa ili niangalie nimepata bonasi kiasi gani siku ya Ijumaa. Bonasi yangu ni dola 21 na kwenye trading account kuna dola 650. Nataka dola 21 zote nizipeleke kwenye trading account. Ila kumbuka unapohamisha hizi pesa kutoka kwenye bonus account mpaka kwenye trading account isiwe chini ya dola 1, iwe dola 1 na kuendelea. Na kitu cha pili, isiwe point, iwe namba kamili kama dola 21, 21, sio 21.03. Tunakwenda hatua ya pili. Hatua ya pili inatuonesha tubonyeze sehemu iliyoandikwa funding. Je, funding tunaipata wapi? Kwenye simu kuna menu mbili, kuna menu ya juu na kuna menu ya chini. Menu ya chini ina mstari ambayo umeangalia chini, mshale umeelekea chini, na menu ya chini imeandikwa na maandishi meupe. Kwa hiyo tutabonyeza menu ya chini, then tutatafuta sehemu imeandikwa funding. Funding ni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Kuanzia juu ni ya saba. Baada ya wallet inafuata funding, nitabonyeza funding. Tutaangalia hatua ya tatu inasemaje. Hatua ya tatu anakuambia bonyeza sehemu imeandikwa upgrade account. Kwa nitakuja, nitabonyeza sehemu imeandikwa upgrade account ambayo ni sehemu ya pili. Baada ya enrollment package kuna upgrade account. Nitaibonyeza. Tutakuja sehemu ya tatu. Hatua ya tatu anatuambia, hatua ya nne anatuambia weka kiasi na ubonyeze add fund. Kwa hiyo tutakuja hatua ya nne, tutaweka kiasi, nitaweka dola 21 bila zile pointi. Tafuta, taandika 21, nitabonyeza add fund. Hii italodi, itazunguka, ikikata unashuka chini.
Ili uendelee na procedure zingine. Sawa, imekata kwa tunashuka chini, tutakwenda kwenye hatua ya tano ambayo anakuambia chagua e-wallet na uweke pini. Kumbuka pini ni zinakuwa ni tarakimu nne. Pini na password ni tofauti. Password unatumia mwanzoni pale unapo log in kwa kutumia username, ila pini unatumia kwenye e-wallet ili uweze kuhamisha pesa kutoka kwenye e-wallet au bonus account kwenda kwenye trading account. Kwa hiyo hapa nitaweka pini zangu, nitabonyeza hapo ili niweze kuweka pini. Kwa hiyo nitabonyeza ili niweze kuweka pini. Ukishamaliza kuweka pini inakuonesha kwamba kwenye bonus account kuna kiasi gani. Hapa imeniletea kwenye bonus account kuna dola 21.03. Kwa hiyo zinafika kile kiasi nilichokiweka hapo juu. Tutaenda hatua inayofuata ni kubonyeza validate na kuupgrade account. Kwa tutashuka chini zaidi, ila tusisahau kukubali terms na conditions zao. Tutaweka tiki, tutabonyeza validate kama alivyotuelekeza kwenye hatua ya mwisho. Na mwishoni tutamalizia upgrade account. Ukishamaliza kujua kwamba umefanikisha zoezi lako, utapewa receipt invoice kama tunavyoiona hapa, na unaweza ukaiprinti kama unahitaji. Kwa hiyo receipt inakuonyesha umeupgrade kiasi gani kutoka kwenye bonus account kupeleka kwenye trading account. Ili kujihakikishia kabisa, unaweza ukaingia kwenye email yako, utakuta amekutumia mail. Vile vile unaweza ukaja kwenye back to my office ambayo ni sawasawa na home page yako, ili kuangalia je, pesa imetoka kwenye bonus account imeenda kwenye trading account. Kwa hiyo nitashuka zangu chini, nitashuka chini, tunaona hapa imebaki kwenye bonus account imebaki 0.03. Kwa hiyo maana yake dola 21 zimekuja kuongezeka kwenye trading account. Kwenye trading account before ilikuwa dola 650. Baada ya kuongezeka 21 imekuwa dola 671. Hivyo ndivyo tunavyo update au tunapohamisha pesa kutoka kwenye trading account kupeleka kwenye bonus account. Hili zoezi utafanya kila baada unapo receive faida yako siku ya Ijumaa saa 7 kamili kwa muda wa Tanzania, utahamishia kwenye bonus account. Kwa hiyo ni wewe kama utatoa hiyo pesa kama imefika dola 45 au uongezee mtaji wako ili wiki ijayo upate faida zaidi. Kwa hiyo ningependa niishie hapo, na baada ya hapo, baada ya kumaliza zoezi lako unakuja una log out, unakuja kwenye menu ya juu kabisa unabonyeza log off. Asanteni.